Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Karibu tena mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine tena katika kipindi hiki cha Bundesliga na DW kinachokujia hapa kila Jumatatu kupitia ITV Superbrand Afrika Mashariki. Leo hii mimi ni Khalidi Msabaha nitakuongozea kipindi hiki, lakini tutaungana mubashara na mwenzetu Bruce Amani akiwa huko Ujerumani. Habari za Ujerumani, Bruce?
Halid, nakupata vizuri. Ujerumani kwema kabisa, natumai Dar es Salaam pia kuko salama.
Mambo ni super hapo Bonn bila shaka.
Kweli kabisa, mambo yako sawa.
Sawa sawa. Katika ligi ya Ujerumani Bundesliga, tunakumbuka jana timu ya Bayern Munich iliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Union Berlin. Lakini katika ushindi huu nini hasa kilikuwa cha tofauti kwa Bayern ukilinganisha na michezo iliyopita kwa Bayern ambayo wamekuwa wakishinda?
Halid, nadhani kilichokuwa tofauti ni ari ya vijana wa Julian Nagelsmann, maana katika mechi hii ilibidi watume ujumbe mzito kwa wapinzani wao wa karibu, lakini pia kwa wanaowatilia mashaka kwamba wana uwezo wa kushinda ubingwa au la, kwa sababu kabla ya mechi hiyo kulikuwa na shinikizo kubwa, kulikuwa na tetesi kwamba mambo ni mabaya katika klabu hiyo, kuna migogoro inaendelea kwa sababu matokeo hayajawa mazuri sana, lakini walijitokeza jana na katika kipindi cha kwanza walicheza kwa uzuri kabisa na wakawafumua hao Union Berlin na kuwafunga mabao matatu ya haraka haraka katika kipindi cha kwanza, na cha pili wakaudhibiti mchezo kwa kucheza kwa utulivu wa hali ya juu bila kufanya mambo kuwa kuzidi yani ule ujuzi wao, na wakafanya vizuri, wakapata ushindi ambao bila shaka nadhani wengi wameweza kuona Bayern, kwa sababu kama kuna timu ambayo inaweza kutuma ujumbe wakati mambo ni mabaya ni Bayern. Kwa Union Berlin nadhani mambo hayakuwa mazuri sana, kwa sababu ikumbuke kwamba walikuwa na mechi katikati ya wiki ya Europa League na wakapata ushindi dhidi ya Ajax na wakatinga hatua ya 16 Europa League, lakini pengine kulikuwa na uchovu, hauwezi kujua, lakini katika mechi hiyo kwa kweli ubora wao haukuonekana hata kidogo.
Sawa, lakini katika mechi nyingine jana tumeona Freiburg walikuwa wakicheza dhidi ya Bayer Leverkusen, mechi ikimalizika kwa sare ya bao 1-1, na Leverkusen wameonekana kukosa magoli mengi. Pengine nini hasa kilikuwa shida katika safu yao ya ushambuliaji?
Hii mechi ilikuwa ngumu sana Halid, katika pande zote mbili. Leverkusen bila shaka walicheza vizuri, walipata nafasi za kufunga na hasa dakika za mwisho mwisho wakati Patrick Schick alipiga shuti ikagonga besela. Lakini Freiburg walicheza kwa kujilinda zaidi, na kawaida huwa ni timu ngumu kuishinda hasa kwa sababu ina malengo pia ya kucheza katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Wanatafuta nafasi hiyo kucheza kwa mara yao ya kwanza kabisa. Katika misimu ya karibuni imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri na kuwa katika nafasi ya juu ya ligi. Kwa hivyo nadhani Leverkusen walijaribu sana, lakini kwa sababu nao matokeo yao yamekuwa ni hayaeleweki, mara wanashinda mara wanashindwa, chini ya kocha Xabi Alonso. Ilikuwa ni mechi ambayo wangeweza kupata ushindi, lakini mambo yakawa magumu. Lakini pia ikumbuke kwamba timu zote mbili zinacheza katika Europa League, kwa hivyo kiwango cha mchezo pia huenda kilichangia, kwa sababu zilicheza katikati ya wiki na kuja katika mechi hizi za mwishoni mwa wiki katika Bundesliga, wakati pengine una kikosi ambacho sio kizuri sana ama sio kipana, unaweza ukapata matatizo pia kuwa na matokeo ya mwendelezo mzuri, kwa sababu wachezaji pia wanaingia wakiwa na uchovu.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, huyo ni Bruce Amani akiwa Bonn pale Ujerumani, anaungana nasi mubashara kuzungumzia ligi ya Ujerumani Bundesliga katika kipindi hiki, na tumezungumzia mechi za jana siku ya Jumapili, lakini kuna mechi nyingine ambazo zimepigwa Jumamosi, lakini pia kulikuwa na matokeo tofauti tofauti. Nirudi kwako Bruce Amani. Juzi Jumamosi kuna mechi ambayo ilinifurahisha sana, iliwakutanisha Borussia Dortmund dhidi ya Hoffenheim, mechi ambayo Borussia Dortmund walikuwa ugenini wanapata clean sheet katika mchezo huu wanashinda goli 1-0. Safu yao ya ulinzi imebadilika nini? Maanake katika mechi zao tumeona wamekuwa wakishinda lakini wanaruhusu magoli.
Ni kweli hali ilikuwa ni mechi nzuri na ngumu, hasa kwa Borussia Dortmund ambao kabla ya kuanza mechi walikuwa wao na Bayern na Union Berlin wametoshana na pointi 43 kwenye msimamo wa Bundesliga. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima Washinde ili nao wajiweke katika nafasi ya juu kabisa na kuwawekea pressure timu nyingine ambazo zilikuwa zinawafuata Bayern na Union na RB Leipzig. Mechi hii kwa kweli Julian Brandt ndiye aliyewapa pointi 3, alifunga bao la kushangaza, alifunga kwa kutumia mgongo. Ilikuwa ni free kick ya Marco Reus ambayo ilimgonga mgongoni na kuingia wavuni. Lakini kocha Edin Terzic na hata mfungaji wa bao hilo Brandt walikiri kwamba bila shaka ilikuwa ni mechi ngumu na bahati ilikuwa upande wao katika kupata ushindi huu. Lakini kama ulivyosema, safu ya ulinzi angalau katika mechi hiyo ilionekana kwamba iko vizuri sana, wakiongozwa na Schlotterbeck na Niklas Sule na kusaidiwa na Marius Wolf na Rafael Guerreiro. Walikuwa imara kabisa katika kuhakikisha kwamba mashambulizi yote yanadhibitiwa vizuri na wanaudhibiti mchezo kwa kiwango cha hali ya juu. Ushindi huo bila shaka ulioweka kileleni angalau kwa siku moja kabla ya Bayern kucheza, lakini ilikuwa ni mechi ambayo tunaweza kusema wapo katika nafasi nzuri Dortmund kuendelea na kukusanya angalau pointi, isipokuwa ni wazi kwamba bado katika baadhi ya maeneo hawako vizuri uwanjani, lakini ni ushindi ambao wanaweza wakautumia ili kuendeleza na kuwawekea mbinyo au vinara Bayern Munich.
Kulikuwa na mechi nyingine ambayo iliwakutanisha FC Cologne dhidi ya Wolfsburg, mechi ambayo ilimalizika kwa FC Cologne kupigwa goli 2-0 wakiwa nyumbani. Ugumu wa mchezo huu ulikuwa wapi, Bruce?
Hii mechi ilikuwa ni ngumu sana. Ni timu mbili ambazo moja ina matokeo mazuri na nyingine imeanza kushuka tofauti na kabisa nilivyoanza. Nazungumzia Wolfsburg ilikuja katika mechi hii ikiwa na mwendelezo mzuri wa matokeo kwa sababu malengo yake ni kucheza katika kandanda la Ulaya msimu ujao, na ilikuwa na nafasi nzuri za kucheza, za kufunga katika mechi hiyo kwa sababu walicheza kwa kujilinda vizuri kabisa nyuma na kutumia nafasi ambazo wangeweza kushambulia na kupata goli hilo. Niko Kovac kwa kweli tangu ameingia katika timu hii ya Wolfsburg ametengeneza timu ambayo inaweza kujilinda vizuri na haiwezi kukupa nafasi zaidi za kucheza mpira wako kama ulivyozoea, na wakafunga bao. Kwa hivyo Cologne wakapata kazi kubwa kabisa ya kusawazisha na hata kurudi mchezoni. Na Cologne ilianza vizuri kabisa msimu na kwa kasi kubwa, lakini mambo yameendelea kuwa mabaya sana hasa katika kipindi hiki cha pili cha msimu. Steffen Baumgart, kocha huyu, anaelewa kwamba timu yake sasa hivi iko katika hali ngumu, na kwa kweli tunaweza tukasema pengine majeraha na hata tunaweza tukataja Mark Uth ambaye ni mshambuliaji wa timu hii hayupo kwa sababu ya majeraha, alifanyiwa upasuaji mara mbili, na hii pia nadhani ni pigo kwa timu hii katika kutimiza malengo yake.
Naam, hiyo ni mechi ambayo imewakutanisha Wolfsburg ambao walikuwa wakicheza dhidi ya FC Cologne na FC Cologne wakapigwa goli 2-0. Mtazamaji wa ITV utakuwa unafahamu katika ligi ya Ujerumani timu kama Wolfsburg, lakini pia Bochum hasa katika msimu huu zimekuwa hazieleweki matokeo yao. Wanaweza wakashinda ugenini au wakafungwa, wanaweza wakashinda nyumbani au wakafungwa. Kwa hiyo unaona namna gani mambo mwenendo wao umekuwa ni mzuri, lakini pia jana mambo yakawa tofauti na wakapata ushindi kwa kuwachapa FC Cologne nyumbani kwa goli 2-0. Hebu tuwatizame sasa Bochum ambao nao walikuwa ugenini, walicheza dhidi ya Werder Bremen, mechi ambayo ilimalizika kwa Bochum kuchapwa goli 3-0. Bochum ni timu ambayo ilikuwa chini kwenye msimamo, ilionekana kujitafuta, ikaanza kupata matokeo mazuri. Bruce, hii mechi ilikuwaje? Bochum ugenini na Werder Bremen, lakini Bochum wakakubali kichapo cha goli 3-0.
Ulikuwa ni ushindi rahisi sana kwa Werder Bremen dhidi ya Bochum. Nadhani wamepiga hatua nzuri zaidi kuelekea katika mkondo sahihi. Werder sasa hivi wako katika nafasi ya 9 na pointi 30, na Bochum hasa baada ya hicho kichapo wapo katika nafasi ngumu kabisa ya mkiani na wapo katika hatari ya kushushwa daraja. Mechi ilikuwa ngumu na hadi walipofunga bao 1-0 ndio mambo angalau yakawa mepesi kwa Werder. Bila shaka walikuwa na ufanisi zaidi katika kipindi cha kwanza na kwa upande mwingine, lakini waliweza kuwadhibiti Bochum wasicheze mchezo wao. Bochum mara nyingi hucheza kwa kimabavu lakini jana walitulizwa sana na hawakuweza, Jumapili kunradhi, Jumamosi hawakuweza kucheza mechi yao walivyozoea, na hicho nadhani kilikuwa ni kigumu kwa sababu Werder walicheza kwa utulivu zaidi, wa kudhibiti mchezo na mwishowe wakapata ushindi ambao ulikuwa ni wa bila kutoa jasho lolote.
Kwa hali hii Bochum mnavyowaona, wanaweza wakajitafuta kwenye mechi zinazokuja wakatoka huko mkiani.
Sasa hivi kusema kweli, hali niseme kweli, Bochum nadhani hali yao ni mbaya sana wasipoanza sasa hivi kukusanya pointi na kupanda juu kwenye msimamo wa ligi, nadhani wao pamoja na Schalke wapo katika hatari kubwa ya kushuka daraja na kucheza msimu ujao katika daraja la pili.
Awali uliugusa msimamo wa ligi ya Ujerumani, Bundesliga, ikionyesha kwamba Bayern baada ya kushinda mechi yake jana naye amemfikia Borussia Dortmund, wote wana alama 46. Sasa Bayern anakaa kileleni mwa msimamo kwa tofauti ya magoli. Borussia Dortmund anakaa nafasi ya pili akiwa tofauti ya magoli, lakini wote wana pointi 46 sawa. Bayern anaongoza. Unaona nani ambaye ana nafasi zaidi ya kumzidi mwenzie katika ubora wa timu kuwania ubingwa katika mechi zilizosalia, huenda naye anapigiwa chapuo ya kutoa ubingwa kati ya Bayern na Dortmund?
Halid, niseme kwamba kuna aina fulani ya msisimko katika Bundesliga Ujerumani. Mashabiki wamefurahishwa kuona namna ambavyo mambo yanaendelea katika Bundesliga na hasa katika kinyang'anyiro mbio za ubingwa wa ligi. Kinyang'anyiro kinahusisha timu kadhaa ambazo zinawinda taji hilo, na kuna mechi ambayo hatujataja lakini vizuri tuizungumzie, mechi kati ya RB Leipzig na Eintracht Frankfurt.
Yes.
Hii ilikuwa ni mechi kati ya nambari 5 na nambari 6 kwenye msimamo wa ligi. Leipzig walitaka kucheza mechi hii wakijua kwamba lazima wapate ushindi ili kuruka na kuingia katika nafasi ya 4, na walifanya hivyo, waliwafunga Frankfurt mabao 2-1. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mbio za ubingwa zinahusisha timu kama 4 hivi. Umeuliza swali kwamba nani anayeonekana kuwa anaweza akafika hadi mwisho na kubeba ubingwa.
Na nafasi.
Nadhani Bayern kwa namna ambavyo wamejitokeza jana na kucheza licha ya misukosuko ambayo imetokea katika klabu hiyo siku za karibuni, wana na fursa nzuri ya kwenda hadi kupata ubingwa wao wa 11 mfululizo. Na hata afisa mkuu mtendaji wa klabu Oliver Kahn, ni kipa wa zamani wa klabu hiyo, amewaonya vijana kwamba sasa hivi hakuna muda wa kuteleza au kufanya makosa yoyote, kwa sababu anajua ana wapinzani ambao wanapumua kabisa nyuma yao. Nazungumzia Union Berlin, Borussia Dortmund na RB Leipzig. Bayern na Dortmund sasa hivi zinaongoza ligi kama ulivyosema na pointi 46, lakini ukiangalia mechi zijazo, kuna mechi ngumu hapo kwa sababu Bayern watakutana na Dortmund Aprili mosi. Ni mechi ambayo bila shaka kila mmoja atatazama, huenda ikatoa picha halisi ya mambo yatakavyokuwa. Lakini pia Dortmund Ijumaa hii watacheza dhidi ya RB Leipzig ambayo iko katika nafasi ya 4. Pia unaweza kuona hapo mambo yatakuwaje. Ukiangalia jinsi ambavyo mechi hizi zinakaa hivi, unaweza kusema moja kwa moja kwamba nadhani Bayern wana fursa ya kupata ubingwa. Swali ni je, kutakuwa na pointi ngapi ama pengo la pointi ngapi kati ya nambari 1 na nambari 2? Sio kama ilivyokuwa katika miaka nyuma ambapo ikifika Disemba tayari tunajua Bayern ni bingwa apewe taji. Hapana, sasa hivi kinyang'anyiro ni kikali na kitakwenda mbali zaidi, na pengo nadhani litakuwa dogo mno.
Na unahisi nini hasa kinasababisha safari hii tunaona timu hizi zinafungana pointi katika kipindi hiki tofauti na misimu iliyopita hivi karibuni? Bayern anaacha timu nyingine kwa gap la pointi kubwa mpaka anatangaza ubingwa kabla hata ligi haijamalizika.
Kimsingi kwanza, nadhani ni kipindi, ni enzi mpya katika klabu ya Bayern Munich. Wajua Bayern tangu Julian Nagelsmann ameingia akitokea RB Leipzig, ameanza kubadilisha mambo na aina ya uchezaji na filosofia yake, na wachezaji wameondoka. Lewandowski alikuwa anaibeba timu hii sana, mabao yake muhimu yalikuwa yanawapa ushindi, lakini sasa hivi nadhani katika enzi hii mpya ina maana kwamba kuna matokeo ambayo wakati mwingine hayaridhishi, bado hajapata hasa uchezaji wake mzuri, na hii inasababisha timu nyingine kupata matokeo kwao, na pia timu nyingine zinajiimarisha hata zaidi. Kwa hivyo hapo nyuma ilikuwa ni Bayern wanashinda karibu kila mechi na timu nyingine wapinzani wanashindwa kuongeza kasi hiyo, lakini sasa hivi nadhani kwa sababu Bayern hawapo imara sana, wameruhusu timu nyingine kuingia katika kinyang'anyiro na bila shaka kuleta ushindani mkali. Kama nilivyosema, timu kama Union Berlin katika misimu ya karibuni zimejiimarisha kabisa. Kila msimu Borussia Dortmund huwa na malengo ya kushindania taji, na msimu huu tunaona hivyo mambo yakiendelea. RB Leipzig katika msimu ya karibuni tangu wamepandishwa daraja, pia nao wapo vizuri kabisa na wanatoa ushindani mkubwa. Kwa hivyo ushindani upo Na inategemea Bayern watafanyaje ili kuhimili kishindo hiki.
Labda katika msimamo sasa tutizame kwa timu ambazo zinataka kushuka daraja wakiwemo pia Bochum. Ni timu zipi hizo tatu?
Naam, sasa hivi kwenye upande wa chini wa mkia kuna Schalke, Bochum, Stuttgart pia ambayo ipo, na Stuttgart kwa kweli ni timu ambayo nikizungumzia ina uwekezaji mzuri, inamilikiwa na kampuni kubwa ya magari ya Mercedes-Benz, na kimsingi inastahili kuwa katika pengine nafasi ya katikati ya msimamo wa ligi, lakini Schalke ambaye ni timu jina kubwa sio katika kandanda la Ujerumani tu, hata nje ya Ujerumani ni timu ya jadi, inafahamika na wapenzi wengi, wachezaji wanajulikana, lakini katika misimu ya karibuni ina misukosuko ajabu. Ilishushwa daraja, imerudi msimu uliopita, na sasa hivi inaonekana kwa kweli haitaweza kuendelea kucheza katika Bundesliga kwa sababu mambo hayaendi vizuri, licha kwamba ilipata ushindi wake wa kwanza baada ya mechi nyingi sana mwishoni mwa wiki, lakini hilo pekee halitoshi kuhakikisha kwamba wanabaki katika Bundesliga. Kwa hivyo kinyang'anyiro cha kuepuka kushushwa daraja kitakuwa ni kikali mno kati ya Schalke, Bochum na Stuttgart. Timu hizi mbili lazima zianze sasa hivi kupata matokeo ambayo yanaweza kuwasaidia kuepuka shoka hilo la kushushwa daraja.
Asante sana Bruce Amani.
Asante Khalid.
Na mtazamaji wa ITV ni Bruce Amani akiungana nami mubashara kutoka huko Bonn, Ujerumani. Tumezungumza mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani, Bundesliga. Bila shaka na wewe umekuwa ukiifuatilia pia hata kupitia Capital Radio ambapo huwa inarushwa mubashara kupitia Capital Radio. Na nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tutakuwa sote katika vipindi vijavyo vya michezo hapa ITV. Mimi ni Khalidi Msabaha, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.